Tutajifunza somo la utangulizi lenye kichwa kinasema Agano la fungu la kumi. Agano la fungu la kumi au agano la zaka. Fungu la kumi nilieleza wiki iliyopita, nikasema ni ile sehemu ya kumi ya faida ambayo Mungu anaiweka kwenye mikono yako. Ile sehemu ya kumi Mungu amekubariki akaiweka kwenye mikono yako, ile faida kwenye biashara yako, lazima umtolee Mungu sehemu ya kumi. Lakini Mungu aliweka agano juu ya fungu la kumi. Aliweka agano. Hili ni agano. Fungu la kumi ni agano. Tulifundishwa na baba yetu juu ya agano, akasema agano ni mkataba. Kwa hiyo fungu la kumi ni mkataba wa milele, hauvunjiki, ni endelevu. Fungu la kumi manake ni mwendelezo wa mapatano mliokubaliana watu wawili. Unapoongelea fungu la kumi, kwa maana nyingine unaweza ukasema kwamba sitaacha hata iweje. Maana ya agano, sitaacha hata iweje, nitaendelea. Kwa hiyo unapoona kitu agano, ujue kwamba huo umejiwekea ni mkataba, ni kitu endelevu kinachoendelea, hakivunjiki. Ina maana unapotoka nje ya ule mkataba, ndiposa huwa kunakuwa na madhara yake. Huwa kuna madhara unapotoka kwenye mkataba, si ndivyo? Tunaona hata upande wa pili, mtu anapowekewa agano kwamba wewe agano lako ni la hivi, ukivunja hiki kitu mabaya yatakupata. Ndivyo ilivyo. Hiyo ni agano. Hakuna utajiri usiokuwa na agano. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na agano. Labda nitoe mfano mzuri wa agano. Nitoe mfano wa agano kwenye habari ya ndoa. Ndoa, unajua ndoa ni agano. Uone kwamba kwenye agano huwa kuna kitu cha faida sana. Unapokuwa umejiunganisha na agano, ina maana umeshare vitu viwili, vya huyu vinakuwa vya kwako, vya kwako vinakuwa vyake. Kama umeweka agano na Mungu, ina maana umeshare ubia na Mungu. Vile vilivyo vya Mungu ni vya kwako pia. Zile baraka ambazo Mungu anazo, wewe pia lazima utakuwa nazo. Wengi huwa hatuzipati zile baraka ni kwa sababu tunavunjaga maagano. Unakuta agano lako wewe sio lile endelevu. Wiki hii unatoa, wiki ijayo hautoi, tayari unakuwa umevunja mkataba. Unakuwa umetoka nje ya agano. Lakini agano la fungu la kumi ni agano la milele, hautakiwi kuliacha hata iweje, hautakiwi kuliacha hata mabaya ya kupate kiasi gani, hata kama umepata matatizo makubwa kiasi gani, ulikuwa umekamata fedha lakini matatizo yamekuja mbele yako, hautakiwi kuacha kutoa, maana hilo ni agano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wako waliofanikiwa kwa agano la Mungu na wako waliofanikiwa kwa agano la miungu. Kuna watu wamefanikiwa kwa agano na miungu wengine, miungu ya mababu zao, miungu ya waganga. Wako waliofanikiwa huko, lakini tupo ambao tumefanikiwa kwa ajili ya agano la Mungu, ambalo agano lake yeye ni la milele na vitu vyake yeye huwa ni vya kudumu. Mungu akikupa kitu amekupa, hawezi kukunyang'anya. Lakini adui akikupa kitu anataka kumiliki. Akikuona umetoka kwenye agano, kile alichokupa lazima atakirudisha, atakunyang'anya. Wako waliofanikiwa na ile miungu ya kule kwao. Ndiposa utakutana na tajiri mkubwa sana, amefanikiwa sana, lakini agano lake yeye linamfunga, linamwambia kwamba kamwe kwenye maisha yako hautatembea ukivaa viatu, utatembea ukiwa peku. Hilo ni agano. Na ikitokea siku amevaa viatu, lazima zile mali zake zote ziporomoke, ziishe. Lakini Mungu wetu sisi sio wa hivyo. Mungu wetu akikupa amekupa. Hata Ikitokea siku moja umeteleza ukadondoka kwenye agano, hawezi kukunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaposema katika kitabu cha Malaki 3:10, anaposema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ina maana hilo ni agano. Mungu ameweka agano lake. Anasema hivi, kama wewe ukiwa mwaminifu, hivi ninavyovitamka, madirisha ya mbinguni yako wazi kwa ajili yako ikiwa utatimiza agano lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Fedha ndogo iliyobarikiwa huwa ina thamani sana kuliko fedha nyingi ambayo haina baraka, huwa ina laana. Fedha ndogo tu ambayo umeipata ikabarikiwa, ile fedha huwa ina thamani sana mbele za Bwana. Huwa ina thamani, unaweza ukafanya kitu cha maana kuliko yule mwenye fedha nyingi ambayo haina baraka, anaweza akaitawanya hata asijue amefanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya fungu la kumi, kazi yake kubwa huwa ni kubariki na kutakasa kile kitu kinachobaki kwenye mikono yako. Mungu amekupa shilingi 100,000. Kwenye 100,000 unatakiwa utoe 10%. 10% ya kwenye 100,000 ni shilingi 10,000. Amekupa shilingi 10,000. 10% ya shilingi 10,000 ni shilingi 1,000. Kwa hiyo unapotoa zaka kamili, mfano kwenye shilingi 10,000 umetoa shilingi 1,000, inayobaki ni shilingi ngapi? 9,000. Ile 9,000 huwa Mungu anaibariki, anaitakasa kile kiasi kinachobaki ili uweze kukitumia vizuri, uweze kufanikiwa kupitia kile kinachobaki. Kwa hiyo zaka huwa inabariki kile kitu kinachobaki kwenye maisha yako. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Pokea sifa na heshima Bwana, kwa kuwa unaweza yote. Wewe ni yote kati ya yote. Baba, tunakuja mbele zako, tunaleta shukrani zetu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umekuwa mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.